The Switch.
Tupo na HaithamKim right now kwenye The Switch. Ni aje Barida?
Kama kawa.
Ushindi ni mwingi sana.
Yeah.
So first of all, kwanza again tuanze kupiga story mbili tatu hivi kuhusiana na music industry.
Yeah.
Kwa upande wa wasanii wa kike imeonekana kuna kama changamoto nyingi mnapitia, na tumeona Vanessa Mdee aliweza kuja kwenye podcast yake na akaongea mambo mengi. Maamuzi aliyoanza kwenye mziki ni yeye mwenyewe labda. Kwa hiyo again vitu alivyopitia kwenye muziki mpaka anafika hatua ya kutaka kuacha muziki yanakuwa tena ni maamuzi yake mwenyewe, huwezi kumpangia.
Yeah.
Kwa hiyo hata walivyokuja kwenye muziki ya kutuambia tulimsupport tu.
Yeah.
Kwa hata kama akiamua kuacha again ametoa tu kama taarifa, lakini wengi walikuwa wanaona kama vile katika upande wa wasanii wa kike kuna vitu, changamoto zipo ambazo zinapelekea mambo kama hayo kutokea.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wengine wanamshauri aendelee na muziki na vitu vya namna hiyo, so kila mtu ana ushauri wake. Baada ya ile podcast ya Vanessa Mdee, Jide Commando JD alienda Twitter na akatweet na akasema, poleni sana wasanii wa kike kwa yote mnayopitia, mnayowezana na msioyaweza kuyaongelea, yale ambayo mnaweza kuongea na yale ambayo hamwezi kuyaongea.
Yeah.
Nasema tena poleni sana, sio rahisi kama inavyodhaniwa au kuonekana. Mngekuwa wawazi labda ingewasaidia. Mimi huwa naropoka tu, liwalo na liwe. Love toka kwa dada mkuu.
Yeah.
Kwako wewe, kumekuwa na changamoto hizi ambazo zinapelekea kwa kwanza, kama ulisikia podcast ya V Money, take yako ni nini?
Yeah.
Na pia changamoto hizo na zingine labda kwako wewe zimeweza kuathiri katika point kama hiyo?
Kwanza kwa upande wa V, unajua mpaka mtu anaamua kusema naacha mziki, sio kwamba amekurupuka tu, ina maana kuna sababu ambazo zimemfanya aache mziki.
Mm.
Unajua mziki sio kitu ambacho mtu anakuja kulazimisha, nataka kuanzia kesho uanze kufanya mziki. Something ambacho unaanza kutoka kwenye moyo wako kwamba okay, napenda mziki, naanza kufanya mziki. Lakini of course ni kweli vipo vitu vingi sana ambavyo vinatukwamisha wasanii wa kike ikija kwenye upande wa mziki. Tukianzia kwanza kwenye production, unapoanza kwanza kutengeneza mziki, unakutana na changamoto. Unapokuja kwenye masuala ya video unakutana na changamoto. Unapofika kwenye promotion unakutana na changamoto. Kwa hiyo kila hatua unayopiga unakutana na changamoto. So kuna mwingine anaweza kuzikabili na akaendelea na mziki. Mwingine anakuta okay, anazikabili mpaka inafika time ile changamoto inakuwa imemkadi na mkera. Ndio maana mpaka mtu anaamua kusema kwamba naamua kuacha mziki. Na changamoto ambayo inatukumba sana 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 watoto wa kike ni rushwa ya ngono, sio
Mm.
Oh yeah.
kitu kingine chochote. Of course mtoto wa kike unaweza ukaenda sehemu hata kama hauna hela, ngoma yako itapigwa.
Mm.
Mm.
Unaelewa? Hata kama hauna hela utakuta mtu ameshoot video.
Mm.
Inaweza ikawa ni mtu anayeshoot video amemsaidia au katokea bosi, lakini je, huyo bosi anamfuata msanii wa kike anataka amwangalie kama picha?
Mm.
Amwangalie kwa sababu ni msanii wa kike.
Mm.
All in all ni rushwa ya ngono, kwamba nikutumie ili niweze kukupa pesa ukashoot video au uende studio ufanye session na nini.
Ngono.
Lakini kama kweli ingetokea watu wangekuwa na ile real heart kwamba okay, Haitham, mimi nakusaidia bajeti fulani, nenda kashoot video. Sihitaji kulala na wewe, sihitaji kitu kutoka kwako. Mimi ninachokihitaji ukiona kwako ni nguvu yako. Je, kile kitu nilichokupa umekifanyia kazi?
Oh yeah.
Yeah.
Mimi naamini wasanii wa kike tungekuwa wengi na tungefika mbali zaidi.
Oh yeah.
Lakini unakuta mtu sawa atapata umaarufu, ukiutaka kwa mtoto wa kike utaupata.
Oh yeah.
At any time, ukitaka usiku, ukitaka kwa kusema kesho naamka mimi nakuwa msanii wa kike, nataka niwe star, utakuwa star kwa sababu wewe ni ua.
Mm. Mm. Mm.
Ukienda kwa mwanaume yoyote kama ni mzuri au it doesn't matter kama sio mzuri, maana wanaume huwa hawaangalii una sura, una umbile, una mguu, una pua, they don't look.
Eh.
Kwa hiyo kama ukisema mimi jambo langu nalitaka, bwana ngoja nijirahisishe, mimi nijifanye yoyote anayetaka fresh, naenda, utakuwa star.
Eh. Mm.
Lakini kwa watu kama sisi au kwa mtu kama mimi Haitham, mimi nimeona ni bora hata nikikaa miaka 20, miaka 30, miaka 15, eti nisiwe star kama the way wanavyotaka niwe kwa matakwa yao wao.
Mm.
Ina maana I will wait. Kama muda wangu utafika, muda wangu utafika. Siwezi kujirahisisha nikasema niende kwa mtu eti kwa sababu nataka kuwa mtu fulani. Kama time ikifika nahitaji kuwa mtu fulani, nitakuwa.
Nice.
So kwa upande wa Jide amesema kitu kizuri, lakini uoga pia unachangia, kwa sababu mimi naamini ni watu wengi sana wanayo moyoni, sio wanawake tu, hata wanaume, yale machache ambayo wanapitia, lakini kwa wanawake ni zaidi.
Oh yeah.
Kama tungekuwa wote tuna ushirikiano kwamba okay, jamani tuamueni kusema. Wewe unalopitia ni hilo unalopitia mimi, na wewe ni hilo, tukajikuta watu 10 wote tunapitia changamoto moja.
Mm.
Naamini kama tukiungana wote tukasimama kidete tunaweza tukafanyaje, tukabadilisha huo mfumo. Lakini unakuta okay, Mimi namfuata msanii mwenzangu wa kike,
Nice.
Mm.
namwambia bana, yeye fulani hivi tufanye hivi hivi. Anaweza akakwambia kwa usoni, lakini huwezi jua labda yeye anapenda hayo mambo au labda hana talent, lakini njia yake ya kufanikiwa ni ajirahisishe ili aweze kufahamika.
Mm. Mhm.
So kama mtu ataamua kuona kuna umuhimu ya yeye mwanamke kujiheshimu na kujistiri, basi ataweza kuongea na ataweza kukabiliana na changamoto. Lakini kusema eti kwamba mtu unaropoka sio rahisi.
Mm.
Sio kila mtu anaweza kuropoka kama mimi labda naweza kuongea kwamba okay, kuna rushwa ya ngono ambayo inafanyika na hicho kitu ni kweli sana, yani sio leo mpaka kesho.
Mm. Mm. Na wewe umeshakutana nazo sana hizo. Mm.
Nice.
Unakuta mtu hata kwenye show, mtu anakwambia ah, bana nataka uje kwenye show.
Mm.
Mtu anaweza akajiuliza kwa nini Haitham hafanyi show, kwa sababu mtu anakuhitaji kwenye show, anakwambia ah, bana mimi nina team, mimi kama msanii siwezi kwenda sehemu nikasafiri peke yangu, lazima niwe na watu.
Mm. Mhm. Mm.
Ah, wewe naye lazima umbebe mumeo. So unajaribu kuchanganua in side B, kwa nini amemkana huyu, ina maana kuna lake ambalo analitaka. So ukishaona mtu mwenye malengo hayo, hata business haiwezi kufanyika.
Mm. Oh yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo it's better niwe nivumilie,
Na ndio maana shows unapishana nazo.
shows napishana nazo sana, na sometimes unakuta thamani mtu anakuwa anakuona ah, huyu kwa sababu Haitham, unajua mtu anaona it's easy. Naweza nikamwambia bwana njoo kwenye show 200,000 na 300,000.
Mm.
300,000 mimi nafanya muziki na invest kwenye promotion na invest kwenye production ya muziki. Je, unajua natumia shilingi ngapi
Mm.
Mm.
kwenye audio session?
Mm.
Unajua natumia shilingi ngapi kulipa video?
Mhm.
Natumia shilingi ngapi kufanya promotion ya muziki? It's a lot of money. So hiyo 300,000 unaonipa itanisaidia nini?
Mhm.
Apart from that pia nina muziki na familia itakula nini?
Oh yeah.
Kwa nini niendelee kutumika kwa bei rahisi ikiwa hakuna kitu kinachoniongezea manufaa?
Mm.
Yeah, talking about kutumika na manufaa and stuff like that.
Yes.
Here comes my question.
Yeah.
Kama ambavyo umesema msimamo wako na the way ambavyo unajichukulia inawezekana ikawa ni tofauti na wasanii wengine.
Yeah.
Lakini kwa wengine pia ikitokea inaonekana ndiyo njia pia ya msanii huyo huyo either kumban, kumshusha au kumpotezea signals na vitu vya namna hiyo. Pale ambapo mtu akihitaji vitu huyo kwa sababu vitu havijatokea kwenye shows, kwa mfano kama hivyo tumesema vitu vinaminywa. Kwako imeshatokea hiyo kwamba vitu visipotokea vile ambavyo watu wanahitaji unaminyiwa.
Vinaminywa sana. Sana, yani sio jana wala juzi, kwa sababu ukinimzungumzia Haitham ni msanii ambaye nipo kwenye game ya industry almost 6 years, inaenda mwezi, yani tuseme kama miaka 7.
Oh yeah.
Oh yeah. That's not a joke.
Tangu nimeanza hustling kuwa MJ. MJ nimekaa tu almost kama miaka 5.
Yeah.
MJ Records. So imagine nimekutana na watu wangapi?
Mm.
Mm.
Wasanii wangapi wananifahamu? Sio wasanii tu,
Mm.
Mm.
tuseme ma DJs, presenters wangapi wananifahamu? Lakini unaweza ukawa unajiuliza okay, kulikuwa kuna show labda for instance za Wasafi.
Mm.
Ina maana watu hawamuoni Haitham, wanamuona. Na sio kwamba sifahamu, sijui mziki ama sijui kuimba. Kuna watu hawajui kuimba, lakini unaona amepata platform. Kwa nini? Kwa sababu ukiuliza reason behind, yule bwana anatembea na fulani. Okay, kwa sababu mimi sitembei na fulani ndio maana nimeminywa. So kila kitu ambacho kinatokea unashukuru. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuendelea kutoa kazi, kwa sababu mimi sitoi kazi kwa sababu wewe presenter utakuja kunibania. Mimi na Dina mashabiki zangu, of course media mna support, lakini I have to present kitu changu kwa mashabiki. Bana, mimi nafanya hiki. Wao ikifika time wameamua ku accept, mimi naamini hata presenter akiweza kunikazia hatoweza.
Nice, nice. By the way, nimependa sana the way ambavyo Haitham umeelezea kwa feelings and I
Yeah. Yeah.
Mm.
feel you. Mimi mtoto wa kike pia na naelewa.
It hurts. Yani kwangu mimi inaniuma sana sana sana, na nakuwa nawaangalia watu wengi, na naamini ikifika time kwamba okay, Haitham ameweza kusucceed, basi kuna watu nitaweza kuangalia kwa jicho la juu na chini, kwa sababu sasa hivi mtu anakuona you are nothing.
Mm.
Mm.
Anaona ah, bana huyu ananibania, ngoja nimfurahishe. Sawa, we upo kwenye kitengo, kesho haupo kwenye kitengo, atakuwa mwingine. So maisha yataendelea.
Mm.
Nilikuwa nataka kujua kwa upande wako, upande wa wewe kufanya kazi sana sana na tena kwa ukaribu na mumeo ambaye ni kama pia manager wako,
Na
Yeah.
inakuia ugumu kiasi gani kuweza kufika pale ambapo unapatamani?
Of course ugumu upo, lakini sisi wote ni binadamu. Hakuna binadamu ambaye ataishi miaka 100. So ukisema hata kama ukinibania haiwezi kubadilika kwamba nitamwacha mume wangu kwa sababu wewe unanihitaji mimi kwa siku moja au kwa masaa kadhaa ili uweze kunisupport. Hapana, wala haiwezi kutokea. So nikiona mtu anashindwa kuelewa, wewe umenifuata kwa ajili ya biashara, that's my personal life, yale ni maisha yangu, niliamua before sijakujua wewe kwenye biashara, so you have to deal with me kwenye business, na sio kujua kwa sababu nina
mm.
Kwenye
mtoto, yes, nina mpenzi na nini.
Mm.
Hata ukimjua hata kusaidia.
Mm.
Na hata siku moja haijai kutokea mume wangu ati aniambie Sitaki uende studio, nataka tukae wote. No. Kwanza yeye ndo mtu wa kwanza ambaye ananipambania sana kwenye career yangu ya muziki.
Number one supporter.
Yes, kuanzia mwanzo naanza tangu natoka MJ. Yeye ndo mtu ambaye ana invest kuanzia kwenye session studio za audio, video mpaka promotion mpaka kufikia hapa. So kama yeye ameamua kuonesha willing na ni mtu ambaye anafanya sanaa ya tattoo, hafanyi mziki, mi naamini mapromoters wako wengi ambao wananiona, watu wengi ambao wana uwezo wanaona bana.
Kwa hiyo ina maana toka ulivyotoka MJ haijatokea labda lebo yoyote hivi mtake fanya kazi na vitu vya namna hiyo?
Of course lebo zinatokea, sio lebo tu, promoters wanatokea, mtu anataka kusimamia, lakini kama nilivyosema mwanzo, nia inakuwa sio ile nia uliyoamua nia.
Sio ya kusaidiwa.
Watu wanatoka nje.
Yes, unakuta mtu anataka ajionyeshe kwamba yeye ana hela ili uoneshe udhaifu kwenye kipaji chako. Ah, kumbe huyu ana mawe, ngoja mimi nijiweke. Yaani sasa uanze tena kufikiria plani zingine, lakini mimi sipo hivyo. Okay, umenifuata, si una pesa, unataka tu invest, basi okay, video inahitaji budget fulani. Ah, ukishaanza mtu kumpa sijui nini, naona mara ukimpigia simu hivi unaona huyu hayuko serious kwenye kazi.
Yeah, mimi nataka nijue mabadiliko tangu umetoka MJ mpaka sasa hivi ambao unasimamiwa na mtu wako wa karibu, kuna mabadiliko gani ambayo umeyaona kama ulivyotoka kwenye lebo na sasa hivi uko mwenyewe kwa wewe pamoja na mpenzi wako?
Yeah. Mabadiliko ni makubwa. Kwanza naishukuru sana MJ kwa sababu ni sehemu ambayo imeweza kunilea, kunikuza kimziki. Sidhani kama ningeweza kuwa na hii confidence kama sio MJ.
Oh yeah.
So naishukuru sana. Lakini siwezi kuizungumzia sana, ila mimi na Dax sasa hivi I think soon as possible tutarudi kufanya wote kazi kwa sababu we have
Oh yeah, I like that. I like that.
Nice.
chemistry. Tuna chemistry na Daxo ni mtu ambaye ananijua sana kuanzia kwenye studio session, anajua Haitham anaimba hivi, Haitham nataka nimtengeneze hivi kama alivyosema. So mabadiliko yapo, nimeweza kupata opportunity ya studio tofauti tofauti, nimeweza kukutana na wasanii pia tofauti tofauti, kufanya collabos na nini. So yani utofauti, unajua unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine huwezi kustick pale. Kuna vitu vinaongezeka, lakini kuongezeka kwa vitu sasa hivi ina maana mwanzo ulikuwa mzuri, ndio maana sasa hivi vitu vinazidi kuongezeka.
Okay.
Yeah.
I remember tulikuwa nadhani pamoja kwenye tour ya Tanga Nandy Festival, na I remember that day kuna ngoma ambayo Gigy Money alikuwa ameiplay kwenye gari, na ni kama ulireact fulani hivi kwa kuona kama ni beat ambayo wewe pia umeshaitumia kwenye ngoma fulani ambayo bado hujaitoa kutoka kwa S2kizzy.
Yes. Yes.
Nadhani mpaka sasa hivi ni kama inaenda inakaribia mwaka kama sio miezi kadhaa toka imepita.
Yeah.
Natamani kujua ile issue ilikuwaje, ulimcheki S2kizzy alikuambia nini kuhusiana na mdundo ambao alikuwa ametengeneza mwenyewe kwenye ngoma ya Gigy Money?
Mimi naamini ukishakuwa msanii ambaye unaweza kuimba, sio msanii unaimbishwa, unaweza kuimba. Sidhani kama tunaweza tukagombana kuhusiana na beat. Kwa sababu kama S2kizzy ameweza kutengeneza ile beat moja na ameweza kumpa Gigy, mimi ningeweza kuirudia ile beat nikaimba, lakini naamini ngoma yangu ingekuwa kali kushinda ya Gigy. So nimeweza kumwachia tu, kumpa opportunity bana, okay, amependa beat, dada yangu, mdogo wangu, okay, enjoy, fanya ngoma, promote. Hata mimi pia nakuwa so proud kwamba hii beat nilipewa, lakini umepewa wewe, umeweza kuifanyia kazi. So of course ilikuwa beat yangu.
Na ni kweli ilikuwa ni beat yako.
Sema unajua, kwenye masuala ya beat inakuwa ni mali ya producer. Wasanii tunaweza tukaimbia beat moja hata wasanii 6 hata 7, kwa sababu ile mali inakuwa ni ya producer. Otherwise kama mlikuwa labda mna mkataba ukaweza kuinunua beat kwa gharama ambazo yeye anazitaka na ukamlipa, it means hata yeye hawezi kuifanyia kitu chochote. So hata nilipoisikia nikaona okay, S2kizzy yupo, atanitengenezea beat nyingine ambayo ni kali zaidi kushinda hiyo.
Oh yeah.
Natamani kujua maana ya msanii anayeimba alafu anaimbishwa. Natamani kujua nani kati ya hao, nani anaimba, nani anaimbishwa, na maana ukasema nikaamua kumwachia.
Of course ukisikiliza wasanii wa kike hata wa kiume unajua kabisa huyu anaimba, huyu anaimbishwa. Ujue kuimba na kuimbishwa, kwenye mfano labda studio session zile. Ujue studio ni ngumu. Shabiki anasikia tu nyimbo anaimba anasema hey, bwana, au kaimba nini? Hujui mwenzio amepata haso gani wakati anairekodi hiyo nyimbo. So msanii ambaye hajui kuimba inakuwa ni ngumu zaidi kuliko hata yule msanii ambaye anajua kuimba. So yani ukimzungumzia, sitaki kumzungumzia sana Gigy kwa sababu it's not my time na huu sio muda wake kuweza kumzungumzia. Yes, lakini tunaona uwezo wake, anajitahidi kwa uwezo wake. Huwezi kusema Gigy ataenda kupambana na Ruby au Gigy atapambana na Nandy au Gigy atapambana na Haitham, no way. Atakuwa Gigy as Gigy, atapambana na wale wasanii wenzake ambao wanaimbishwa kama yeye. Yes.
Oh yeah. I think time ya ku bless the record right now.
Okay.
Introduce the record kama una chochote unataka kushare kwa fans. Naona humu ndani pia uko na mbuzi. Lunya amehusika humu kizazi sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwanza Utamu ni ngoma ambayo imekuwa produced by Aloname na mwandishi ambaye ameniandikia ni Chap Kontawa.
Oh yeah.
Mi huwaga napenda kutoa credit kwa mtu ambaye ameniandikia, ameproduce everything, kwa sababu mwingine anakuwa ameandikiwa alafu anajifanya yeye ndo mbabe, yeye ndo kaandika. No, kama umeandikiwa sema umeandikiwa, kwani kuandika mwenyewe ni sifa?
Sema.
No. So shout out kwa Chap Kontawa, ndo mtu ambaye amenifanya ameweza kuniandikia mashairi, na kama ilivyo nimefanya ngoma na Young Lunya. Na Young Lunya sasa hivi tunaona anafanya poa sana, ni rapper ambaye anafanya vizuri na ni mtu safi sana. Ukimpelekea jambo lako sio mtu wa kuvimba kusema ah, mimi ndo Young Lunya, no. So ilikuwa rahisi kumpelekea jambo langu kusikiza, akakuta pia ngoma kali, akaipenda, akaingia studio akafanya session.
Yeah. Yeah.
Na video I think this Friday nitaweza
Oh yeah.
Oh yeah.
kuachia ya video, tayari imesha shoot.
Yep.
So wanachotakiwa kufanya mashabiki zangu ni kuendelea kunisupport na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Haitham Kim, au kwa urahisi zaidi wanaweza kaingia kwenye Instagram page yangu, kwenye bio nimewekea link ambayo straight up peleka YouTube.
Yeah.
Kwa hiyo waendelee kunisupport na waomba, naendelea kuwaomba, bado sijafika, so waendelee kunisupport ili niweze kufika zaidi na zaidi.
Oh yeah.
Na Utamu ni ngoma ambayo nimezungumzia mapenzi, yani vile vitu vitamu ambavyo vinatokea kwenye mahaba, kwenye
Oh yeah.
Oh yeah.
mapenzi. Yeah, yani mambo matamu matamu.
Okay.
Oh yeah. Inamhusu nani?
Inamhusu kila mtu, hata wewe. Kwani wewe upate mambo matamu kwenye mapenzi yako?
Kizazi kabisa guys, we are signing out.
Yeah.
Mimi ni the MVP, half man half amazing Lil Ommy. Tulikuwa tunapiga story na Haitham, brand new record, yuko na Lunya humu ndani aka Mbuzi, inaitwa Utamu.
Yeah.
Thanks for your time.
Thank you.
Na of course pia shout out kwa washikaji wote ambao walikuwa wanasikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Shout out pia kwa Nick Mills, Alan Donald the producer, DJ Vasle 1 and 2s. By the way, pia nilikuwa niko na yule girl with the young king right here.
I'm a girl.
Remshana Pia.
Marenta.
Oh yeah.
Yeah.